Kazini wamenivuruga, yani sina hamna nani.
Daddy, hey, daddy, unamuumiza BFF wangu Jimmy.
Na nini?
Kalala.
Kuna mtu?
Hey, Jimmy.
We dada, samani shemeji.
Sio dada. BFF wangu Jimmy.
Jamani.
Hujaumia?
Si mwanaume tena mkubwa kabisa.
BFF wangu.
We mzee. Unafanya nini hapa?
Not mzee. Naitwa Jimmy.
Huyu sio mzee.
Jimmy Mafoto.
Samani. Sitaki kuongelea ambacho nimekikuta. Yaani kwamba fumanizi sitaki kuliongelea. Shida ni ndiye mfumania. Huyu ni nani jamani? Huyu si mzee kabisa, mtu mzima.
Mbona unaambia hivyo sio mtu mzima? Kijana watu sio mtu mzima, mwache bwana.
Samani. Wenzio huaga wakitembea na wanawake kama ambao sisi tunahudumia. Tunategemea ni kijana mdogo ambaye ana six pack kaka. Hili tumbo, umri wako tunalingana. Kama tujapishana labda miaka 5 au 2, kama tumepishana sana.
Mbona unamsema hivyo mtoto wa watu?
Jamani, ana utoto gani jamani? Wewe mzee, naomba uondoke.
Anajisikia vibaya.
Sitaki nionekane nimeua kikongwe mwenzangu.
Ah, Daddy, Jimmy ndo ananipa
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Wewe sio shiti.
furaha mimi.
Wewe sasa kwa umri wako inabidi uongee maneno kama kwamba haiwezekani, habarini za saizi ndugu zangu, nani itifaki imezingatiwa. Huu uzee
Mbona unaharibu furaha yangu mimi jamani? Daddy, hutaki nifurahi.
sikatai, sawa. Kwa umri wako 2004 kuna sehemu sifiki, it is true kwa umri wangu sikatai. Ungetafuta mtu wa umri wako ningesema kuna sehemu unataka kufika.
Ni BFF wangu.
Huyu mzee kajaza cheni nyingi hadi anataka kuoza shingo sasa. Jana jwetu ujana ni hizi cheni.
Acha kumsema hivyo mtoto wa watu.
Oh, naondoka, naondoka,
Mama, sikiliza.
Jimmy usiondoke.
naondoka.
Najua mapenzi yawezekana ni upofu mpenzi wangu.
Bado ujana, usiondoke.
Mpenzi wangu, yawezekana mapenzi ni upofu, ila hapa kwa mzee Majuto.
Ananiita Juto, ananiita Juto.
Usimuite mtoto Juto.
Wewe acha kujifanya unabadilisha lafudhi.
Jimmy, not Juto, Jimmy Mafoto.
Wewe ni mtu mzima.
Mwache kijana wa watu jamani.
Jamani, ana ujana gani mpenzi wangu?
Daddy.
Wasichana wa chuo jamani, tuwape nini? I give you everything you want. Mzee.
Not mzee. Jimmy Mafoto aka mpeleka moto ndani ya come on. Naondoka.
Hebu acha niangalie.
We shetani kweli.
Naondoka.
Daddy.
Umesikia?
Kama nimeondoka mimi naondoka.
Okay, bwana, acha niondoke.
Nini tena sasa unaenda wapi na
Sasa
Acha niondoke.
wewe?
namfukuza mtoto wa watu kwa kosa nini? Kisa mimi sina nipika hapa ananipigia tu story na shida gani?
Mapenzi ni tatizo. Haya mtoto, kaa hapo.
Abaki.
Haya kaa hapo mtoto.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Okay, samani mtoto.
Not mtoto, Jimmy Mafoto aka mpeleka moto, kama mtoto
Mafoto eh.
Okay, samani.
kama msoto.
Hivyo hivyo unavyotaka.
Yeah.
Jimmy, kwa umri wako ingebidi sasa unacheza golf kama ulizichanga mapema kama mimi. Au unacheza nani bao huku unabishana na watu kuhusu siasa. Samani, unafanya kazi gani ya haya?
Come
Huku ya haya.
ni mpige picha photographer mkubwa, ndio maana Jimmy Mafoto photographer mkubwa kabisa hapa.
Unaishi wapi samani lakini ili nije nikuue huko huko kwako.
No, nilikuwa na changamoto za nyumba, so nikasema ni chill kwa BFF wangu, nitulie mpaka ndabo settle.
Yeah.
Mimi kwangu umepona, lakini kwingine utachezea.
Issue ni deep, iko ndani.
Yeah.
Daddy, mbona kama unamtisha Jimmy?
Uliza nini? Kwangu
Naogopa, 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 naogopa,
No, mwache bana mtoto wa watu mpaka anajifunika naogopa. Unamwambia maneno gani?
naogopa.
sikiza kikongwe, tusiwafaidishe wa waandishi wa habari. Mzee wa miaka 57 alawitiwa vibaya.
Makofi.
Tuepushe hizo title. Vaa, ondoka. Subiria kila wiki.
Why are you gay?
This season.
Yourself.